Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno kwa subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinaendelea ku make headline kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Baba Levo, chawa kimataifa wa ndugu yetu Diamond Platnumz na mfanyakazi wa Wasafi FM. Bwana mkubwa Baba Levo kiukweli ameingia kwenye trending kubwa sana hivi sasa, na hii ni baada ya mke wake Mama Ruby au Mama Loveness au unaweza kumuita Bi Salma kuingia kwenye ugomvi mkubwa sana na mchepuko wa bwana mkubwa Baba Levo anayejulikana kwa jina la Asma. Kiukweli kumekuwa na maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii wakiwa wanazozana, na hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuonesha na ukaribu mkubwa sana na mchepuko ambaye kiukweli umepelekea kusababisha mke wake wa nyumbani Bi Salma kuchukia vikali sana mpaka kuja kwa mitandao ya kijamii kuanza kumrushia maneno machafu mchepuko wa bwana mkubwa Baba Levo. Bana, chanzo kikubwa ambacho kilipelekea kusababisha ugomvi wao, labda mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media ulikuwa ufahamu, ni kusogezee tu kwa faida yako. Ifahamike kwamba mwaka 2023 kabla ya kuisha tulimuona bwana mkubwa Baba Levo akiwa na Mwijaku huko China, na ilipotiwa na kuelezwa kwamba kilichowapeleka China ilikuwa ni Silent Ocean, kwa sababu hawa ni maambasada wa Silent Ocean. Walipokuwa huko kiukweli walifanya kazi kubwa sana na walipatiwa mpunga mkubwa sana na Silent Ocean. Za chini chini ndio zinazungumza hivyo. Baada ya wawili hao kupatiwa pesa hizo, bwana mkubwa Mwijaku kiukweli watu wengi wamemsifia kutokana na upendo ambao anaonyesha kwa mke wake. Alivyorudi Tanzania alikuja kutambulisha nyumba yake mpya kabisa ambayo wameijenga huko Kigamboni, nyumba fulani hivi ambayo for sure ili trend sana. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Mwijaku unaambiwa, Baba Levo unaambiwa kwamba baada ya kupatiwa hizo pesa na Silent Ocean, kiukweli alinunua zawadi za shilingi milioni 10 na zawadi za shilingi 400,000. Na ilipotiwa na kuelezwa kwamba bwana mkubwa Baba Levo baada ya kuchukua zile pesa milioni 10 kununua zawadi kupelekea familia yake huko nyumbani, na hiyo zawadi ya shilingi 400,000 alimpelekea mchepuko wake. Na kilichosababisha kupelekea ugomvi kuibuka ni baada ya ule mchepuko kuanza kutamba kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anamshukuru Baba Levo kumpatia zawadi zile, na anasema ya kwamba ataendelea kumpenda siku zote, yale ya kuwa anafahamu ya kwamba ana mwanamke na ana familia pia ya watoto wawili ambao amezaa na huyo mwanamke na watoto wengine wawili ambao mwanamke huyu amemkuta nao Baba Levo. Kwa hiyo baada ya tambo hizo kwa mitandao ya kijamii, Bi Salma alipata taarifa kuona ya kwamba mchepuko wa Baba Levo bibie Asma anatamba kwa mitandao ya kijamii, na ndipo hapo ambapo alichukizwa na hicho ambacho anakifanya. Aliingia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na kuanza kumrushia maneno kusema ya kwamba anafahamu mambo yote ambayo anafanya na anajua muda mrefu sana amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia familia yake, ameloga vya kutosha, lakini kiukweli kwa mwaka huu hataweza kumvumilia. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, tuliona bibie Asma naye pia alimjibu bibie Salma ambaye ni mke wa Baba Levo na kusema kwamba huna chochote cha kunifanya kama mwanaume, nimemshika na zawadi kama hivi ameniletea. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya hicho ambacho kimeendelea kuonekana. Kitu ambacho alifanya mwanamke wa Baba Levo ni kurudisha vurugu kwa Baba Levo. Kama unavyofahamu wanawake bana ni watu ambao wana hasira sana za karibu. Kiukweli Baba Levo aliripoti kusema kwamba siku ile aliporudi nyumbani hakuweza kukaa vizuri kwa sababu mke wake alikuwa anamwambia maneno mengi sana, tena maneno mengine ya vitisho juu ya familia yake. Kwa hiyo kiukweli kama vile alichukizwa na kile ambacho kinaendelea kwa mke wake. Tuliona siku ya jana bwana mkubwa Baba Levo alipokuwa kwenye kipindi chake cha Wasafi FM huko alizungumza na kusema kwamba kiukweli mke wangu hiki ambacho amekifanya mimi sijakipenda. Sasa kitu ambacho nazungumza Tanzania nzima ifahamu ni hiki hapa kwamba aliyekuwa mchepuko wangu bibie Asma ndiye atakuwa mke wangu rasmi, na aliyekuwa mke wangu rasmi bibie Salma ambaye nimemuoa kwa ndoa ndiye atakuwa mchepuko. Mimi sijawahi kubembeleza mwanamke hata siku moja. Nakumbuka mara ya mwisho nilibembeleza mwanamke mwaka 1997 ambaye alikuwa ni mama yangu mzazi, alikuwa ananilazimisha niende shule na nikambembeleza kumwambia kwamba kesho sitaenda shule. Kwa hiyo kitu ambacho mimi siwezi ni kumbembeleza Mwanamke. Kwa hiyo hivi sasa natamka rasmi ya kwamba na nitakapotoka hapa studio naenda moja kwa moja kwa mchepuko wangu ambaye ni Bibi Asma na mke wangu Salma sitamfukuza nyumbani, ila ataondoka mwenyewe kwa sababu sijawahi kumfukuza mwanamke hata siku moja. Ni kitu ambacho for sure kilitrend sana baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza kauli kama hiyo kwenye mitandao ya kijamii kusema ya kwamba sasa hivi mke wake rasmi ni yule mchepuko wake na mchepuko amini mke wake rasmi ni yule mchepuko na mke wake rasmi sasa ndio atakuwa mchepuko. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana. Lakini hajazungumza tu hapo, aliendelea kusema kwamba kwanza mke wake huyo amemkuta akiwa na watoto, kwa hiyo anaweza akaondoka, kitu ambacho yeye anajali ni watoto ambao amezaa naye. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba Baba Levo amethibitisha kusema kwamba hataweza kumbembeleza mwanamke hata siku moja, na kitu ambacho amezidi kusisitiza ni kwamba mke wake ndio atakuwa mchepuko na aliyekuwa mchepuko ndio atakuwa mke wake. Ni kauli ya kishujaa sana kwa bwana mkubwa Baba Levo. Watu wengi wamezungumza mambo mengi sana juu ya kauli hiyo kulingana na bwana mkubwa Baba Levo alikuwa na ukaribu mkubwa sana mke wake, na tuliona siku za hivi karibuni alipata mtoto mpaka kumpatia jina la bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kiukweli familia yao ilikuwa na upendo mkubwa sana. Sasa nini kimetokea kwa bwana mkubwa Baba Levo na kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anazungumza kauli kama hiyo? Wengi wamesema ya kwamba huenda ikawa labda yule mchepuko kile ambacho alizungumza mke wake Bi Salma kusema kwamba ameroga sana, huenda ikawa labda amemloga Baba Levo vya kutosha, kwa sababu huwezi kuzungumza kauli kama hii kwa mchepuko wakati mke wako atajisikiaje baada ya kupokea taarifa kama hiyo. Kiukweli ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii, wengi wakimtupia maneno Baba Levo kumwambia kwamba anachokifanya kwa mke wake sio kitu kizuri hata mara moja, ni bora tu angekaa chini wayamalize ili maisha mengine yaendelee kuliko kumwambia maneno kama hayo, kusema kwamba yeye hata iweje hataweza kumwacha huyo mchepuko wake na mke wake sasa anakuwa mchepuko. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kumake headline sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo ameisema bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba mke wake ndo atakuwa mchepuko na mchepuko atakuwa mke wake, kufuatia hii taarifa ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii ya wanawake wawili kuchambana kwa mitandao ya kijamii, huku akiwa mwanamke wa Baba Levo na mwanamke amini mchepuko wa Baba Levo? Ni kitu ambacho for sure unaungana mkono na bwana mkubwa Baba Levo kwa hiki ambacho amekizungumza, au unaunga mkono mwanamke wa Baba Levo kumchamba yule mke mwenzie? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali ambazo zita trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more information. Ciao.